Asifiwe. Tunaanza hivi, nakaribisha.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Sijasikia. Muli na njala. Tumato ela baba. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi binafsi roho yangu inadunda. Kudunda kwake ni furaha iliyopitiliza. Tangu kuzaliwa nilikuwa nasikia Canada ku geography. Profesora anakuja anaandika titre yake kule kubao Canada, Capital Ottawa. Tena anasema mkifaransa, pengine mimi sikusikia Kifaransa. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini leo kwa neema ya Mungu nashukuru sana kukutana na wenzangu ambaye nilipoteana nao miaka zaidi ya miaka 20 na ngapi. Jina la Bwana libarikiwe. Ninyi wa kutoka Marekani itachukua hata dakika 5, mnivumilie, ni saa yangu. Nimekutana na watu pengine tangu tulivyoachana mde mila, kuonana nao tena ni siku ya leo. Wangapi wanajua Sikorome hapa? Eh? Ah. Eh? Unajua Sikorome iko wapi?
Tunajua jina tu, hatujue sura.
Eh? Ina obora tena. Na yana londa londa. Bora, kasi muambia abe. Jina la Bwana libarikiwe. Nimefurahi sana kuona huyu ndugu yangu Anzuluni Sikorome. Kila kitu kaima anataka kuba umoja. Iwa tumbile lulya lwimbo lulya no yana londa londa nyesi. Ebola wakim ulu. Nakili ngalula, nakili ane, nakili uri. Leo nimeonana naye, tumepeana yambi ajabu. Nimeonana na mama yake. Hata ngwimana mama yake. Sitasema jina yake. Mama yake ya Kuchio. Mnajua Kuchio? Nani anajua Kuchio? Mimi na bwana yake ya yule pamoja na Sagi, Pastor Sagi Mbeka. Yuko wapi? Tunakaa usiku hatulali, tunafanya njama za kuleta protection mkambi. Depuis 98, 97, 98, 97. Tunafanya njama hatulali, tunafanya mipango ya kutuma bwana yake ya yule Askofu Ruchubagara kwenda wapi? Nairobi, kuchukua protection ije mkambi. Ndio maana sisi sote tuko hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Nimekutana nao. Karibu sana. Simama baba. Ili koko hii. Mama yake akuchio, simama tupeane yambi mama. Les compagnons de la révolution. Nyakiwa ntumbi. Huyo mama huyu baso otoro kelo chinyo lalo abati mambo tana chuli taona mato wana. Miaka mo mabele na ntoba ibona. Na mimi nilikuja hapa Canada.
Pamoja na wengine na wakina Benga na wakina Munyasi na wakina Wisukula na wakina nani, tulikuwa wote pamoja, lakini sisi tukabahatika kukatwa kwenda Marekani. Lakini na mimi ningilikuja ile mwaka wa 2000, nilikuwa bado sijafanya kazi ya Mungu kulingana na ahadi yake.
Amen.
Huyu kijana wangu huyu alianza kazi ya maombi bado angali kijana sana. Hata kabla yangu mimi ningali kubaneo. Mimi nilikuwa neo, nilikuwa naimba baadhi ya baneo. Huyu tayari anaanza kusimamia makundi ya waombaji. Kulikuwa binti mmoja alikuwa anatawa kwake. Sara. Yule ndio alisema Bulaya uuya tata mwimbo atenda Bulaya uuya. Vile nilishachoka nataka enda nyumbani. Lakini kulingana na maombi ya huyu kijana, tumelala njaa, tumepanda milima na huyo kijana wangu. Lakini Mungu haachaki wa kwake, leo na kanyaga Kanada. Kwa hiyo ninafurahi sana kuonana na nyuso za wandugu zangu wote wako hapa. Wakina Biambu yuko pale, kijana wangu. Baba yake ndio alikuwa comptable wa Methodiste kipindi kile, mimi ningali tena mtoto sana hivi, baba yake yule Biambu. Kwa hiyo nafurahi sana kukutana na nyote. Mungu wangu awabariki. Lakini mkujua jina langu. Mlijua jina langu? Naitwa mchungaji Abeta Tembo Dizabi, Baba Daktari. Mchungaji wa kanisa la Maranatha Kongo, Mukambi na Marekani. Nyumbani kwangu kule Marekani ni Michigan, kwenye siri ya Grand Rapids. Mungu awabariki.
Amena. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Nina furaha kubwa sana ya kukutana na wapendwa. Kama jinsi nilivyosema mzee hapo, ilikuwa ni ndoto kufika huku. Tulikuwa tuko tunasikia sikia tu. Lakini kwa neema ya Mungu tuko hapa shie wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa majina naitwa Mengi Shabani, natoka Marekani kwenye state ya Pennsylvania, city ya Pittsburgh. Hapo ndo naishi na Bwana atubariki.
Bwana Yesu ahimidiwe. Bwana Yesu ahimidiwe. Nimefurahi kuona nyuso za wapendwa wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Mbinge Misi, nakaa kwenye, nimetoka Marekani kwenye state ya Colorado, city ya Brighton, Colorado. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Abechangiwe, abechangiwe. Haleluya, haleluya. Ninawapenda. Sijuake Kiswahili, lakini niko naona kama vile roho wa Kiswahili anataka kuja Kanada. Haleluya. Haleluya. Sijue niongee nini watu wa Mungu. Ninawapenda mno. Wengi sijue kama wananifahamu. Mimi kwa majina kwanza nimeitwa Baachana Botonga. Hayo ndo majina yangu. Ukisikia Baachana, Baachana Botonga ndo mimi.
Mama ba achana.
Mali yote ni yangu. Wanawake wote na wanaume ni wangu. Mimi ni mzaa. Haleluya. Ninampenda huyu Yesu kwa sababu aliniokoa. Ninampenda kwa sababu anaendelea kuniinua kwenye viwango. Nilianza huduma bado ningali kijana. Kwa sasa hivi nishakuwa na wajukuu. Hapa Kanada kuna watoto wangu walifika hapa. Walikuja kunisalimia pale wakasema vile iko mubyake. Wanarudia wiko mugali pale.
Kwa hiyo ninampenda Yesu tangu niliyookoka na kuanza huduma na mpaka sasa Bwana anaendelea kunishika mkono. Jina la Bwana libarikiwe. Ninamshukuru Mungu kuweko mahali hapa. Sikuwa nategemea. Hapa kuna wabinti wangu wawili walikuja hapa, lakini sijawahi kufika hapa. Lakini kwa sababu ya neema ya Mungu leo nimefika. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Nimefika kwa ajili ya Yesu. Yesu wangu ananitembeza. Tangu Afrika mimi sifanye kazi kama vile mashamba. Nilijaribu kulima, Bwana wa huduma kama alivyoniokoa akanikatalia. Nikafika hapa Marekani sina kazi yoyote. Kazi yangu ni hii tu. Huko kwenye mkutano, basi Mungu, mimi napenda kwenda kwenye mkutano, lakini mimi sina usafiri, sina mafuta, sijui. Watu wa Mungu wanajitokeza, mimi naondoka. Haleluya!
Amen.
Hicho kinanipa furaha ya kwamba Yesu yuko pamoja nami. Kwa kweli ninawapenda. Pale Marekani mimi nakaa kwenye, nasema kijiji, haleluya. Mimi nakaa Georgia. Yaani pale Georgia Atlanta. Hapo ndio nyumbani kwangu. Nimetoka mbali, sijue na hapa, sijue kama sijui. Kama mnaona kwa wakati mwingine ninakaa chini, maana ile kukaa kwenye gari muda mrefu ninajisikia kuchoka. Lakini kwa sababu ya nguvu ya Mungu ninasimama na kutenda kazi. Jina la Bwana libarikiwe. Na kama tumefika hapa sio kwa bahati mbaya, ni bahati nzuri. Tunajua wenye shida watakwenda kufunguliwa na wenye mahitaji watakwenda kujibiwa. Haleluya! Yaani hawa wote ni watu wangu, watoto wangu wa mama, ninawapenda sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen.
Na mimi kwa majina naitwaga Berta na mimi natokea Pennsylvania na ni city ya Pittsburgh. Nimeshukuru sana kukutana na nyote. Bwana Yesu asifiwe.
Okay. Mwana bantu nichilo Munga Mzewa nasaka Bowling Green, Kentucky. Okay.
Askari huyu.
Ini Munga okay. Nikiwotiwa Munga Mzewa ya nasaka Bowling Green, Kentucky, na watu wa na vikulu mpaka temoshe chomo ujula tatosho lata kama la wakati tole la watu walola makabi twabulana ntemo shejo shileta eza lakini ai nibutusho to yanu muzero tunoto ai lakini yoshibona temushi hii sema shiki
Otele.
lakini nikweti yola ni ongea shi nyungwa ngoma muna sauti ya shi tembea magharibi mo tunakabia na furahi tolea.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Biblia inasema kwamba eti mtoto hawezi kufanya chochote kile ambacho hakioni kwa mzazi. Amen. Ningeomba kwanza baba yangu kwanza ajitambulishe, kisha gisi nitaona kwake ndio sasa nitajua gisi nitajitambulisha mimi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Ya, na mimi nina furaha, mimi sio baba yake. Msiniangalie alisema baba yake, lakini mwanamke ndo anasimama, mimi sio baba yake. Amena. Na mimi naongea kwanza, kisha baba yetu ataongea wa mwisho. Amen.
Amen.
Ya, na mimi pia nafurahi kuwaona watoto wa Mungu. Pia tunashukuru kwa sababu Mungu ametulinda, tumekuja kuonana, lakini mimi sio mgeni. Mimi upande wangu sio mgeni kwa sababu hivi imekuwa safari ya tatu. Nilikuwa mgeni kwa safari ya kwanza na tulipata ugumu mwanzoni wa safari kuja hapa. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu mpaka sasa hivi anaendelea kutufanyia wepesi katika safari kutoka Marekani kuingia Kanada. Amen, amen. Tunamshukuru kwa sababu kila tunapoandaa safari hatujawahi kukutana na kipingamizi. Tunatembea kama watoto wa mfalme na tunaingia kabisa bila tatizo. Amen, amen. Ya, pia namshukuru Mungu kwa sababu ametufikisha salama. Ni mimi Demai wa taifa ama wa mataifa. Amena. Kwa majina naitwa Maua Riziki, Mke wa kiongozi wa wana wa manabii ulimwenguni. Ndio maana nimesema niko demai wa taifa, kwa sababu kila kwa nitafika na kwa demai wa watu, kila kwa nitafika demai, kila kwa nitafika. Hilo linanipatiaga furaha sana. Amen, amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu, uhuru wa Yesu tena. Ya, hata na mimi moyo wangu una furaha kubwa kwa kuonana na wapendwa wana wa Mungu. Hakika moyo una furaha kwa sababu si rahisi sisi kufika mahali hapa. Ninaamini kiongozi wangu hapa Yohana, tulikwenda kuambiwa mara ya kwanza ya kwamba Kanada wameandaa mkutano, na kwa kweli walipoandaa, mimi kwa mkutano wa kwanza nilikuwa mjamzito, mkutano wa pili tena nilikuwa mjamzito. Sasa hilo lilikuwa ni jambo ambalo hata na yeye lilikuwa linamfadhaisha sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu huyu kaka yangu tunakuaga, yani anapendaga kokote kwenye ataenda, hata na mimi niende.
Amen.
Na mimi natakaga tukienda twende, kwa sababu hilo linatutia nguvu. Pakionekana udhaifu tunaweza tukaombana mashauri na tukasimamisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hilo na yeye lilikuwa linamtia udhaifu, kwa sababu alikuwa anataka kabisa, anakuwa ananilaumu, dada, hapana. Hapana, ina maana wewe utakuwa unabakia bakia tu, sasa mimi nitafanyeje? Lakini ninashukuru Mungu kwa sababu kwa hii turu mtoto wangu amekutaniwa na mwaka mzima. Akasema kwamba hapa sasa nimekukamata. Kama ulikuwa unasema uongo, uongo hapa unafika mwisho. Nikasema hapana. Ninaamini Mungu ni mwema, atatusaidia tu, tutakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli kutoka Nashville na kufika hapa pana masaa mengi sana. Karibia kwa gari masaa 17. Yeah. Na hivyo tulijitahidi mimi na mtoto huyu kusema hapana, acha tu tulipe ndege. Tulilipa ndege sisi wawili karibia 800. Tunamshukuru Mungu. Mungu akatusaidia na jinsi tumekuja kufika New York. Hiyo 800 ni kufika New York. Na kutoka New York na hapa tena tukakutanana na mama zangu hapa na wadogo zangu, tukaja mahali hapa. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe tena. Namshukuru Mungu kwa sababu ametusaidia. Na kwa majina ninakwenda kuitwa Etando Bichundo, kiongozi msaidizi wa wana wa manabii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa kazi kubwa ambayo anakwenda kuitenda. Taarifa yangu tu ni ya kwamba tusimame tufanye kazi katika nchi hii tuliyomo. Hii nchi za wazungu ambazo tumesimama amo, si rahisi kusimamisha kazi ya Mungu. Usipojitoa kwa mateso pamoja na fedha ulizo nazo, ziwe ndogo au ziwe nyingi, hauwezi ukafanya jambo. Kwa hiyo ninapoona kila jambo, hata mikutano tunakoenda kuifanya inachukua gharama isiyoelezeka, lakini tunamwambia Mungu na Mungu anatutia nguvu na tunafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wana wa Mungu, tunapoitwa na Mungu katika kazi hii, taarifa yangu kwako ni tusimame tufanye kazi. Acha kuangalia aliye pembeni, au mdogo au mkubwa, we simama tu na kusonga mbele na Mungu atakutia nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Abechangibwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tusalimiane hapa kwa namna hii. Mimi naitwa Yohana Almasi. Ni kiongozi wa wana wa manabii ulimwenguni. Mke wangu huyu hapa, na huyu ni kijana wetu wa kwanza Elia. Tumeongozana na mama kiongozi Abechangibwe, dada Etando Bichundo, meleacho wa mzee Andre, kumbe tukirelewa. Na mimi nashukuru si mgeni tena, Nishaka kuwa mwenyeji awe changiwe mama. Nashukuru kwa sababu tumeonana tena, na hivyo nashukuru pia nimeambatana na wazee hawa ambao wanatuunga mkono kwenye huduma hii yetu ya wana wa manabii pale Marekani. Angatele walumba katule na bino bioli abe changiwe. Lakini kwetu sisi mambo yetu twashiteva ni teva, lakini longe batu kwateleche losongo, batu kwateleche maono, huduma unakutana na simama. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamekuwa ni nguzo kwetu kabisa, wametusaidia sana. Amen, amen. Hivyo tunawapenda, na watu wa Marekani waliobaki wamesema tuwasalimie sana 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 tena sana. Abe changi we mama. Na mwisho mweshitoka vile tu lwembo yabatoka Marekani. Abe changi we mama. Nashukuru tena mwezi uliopita wa mkutano wa Pentecost, ile mkutano wa Pentecost mwezi uliopita, nikawa nimewekewa mikono ya uchungaji. Abe changi. Kwa hiyo nimebeba uchungaji, nimebeba uongozi wa wana wa manabii. Abe changi mama. Sisi tulisubiri wakati wa Mungu, na wakati wa Mungu ukifika hakuna kupinga. Abe changi. Huyu mama anakuwa mke wa mchungaji. Taona na Mungu atubariki. Ule baba alinilea ule mkanisa la Sabato akiwa katibu wetu wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru nimemuona, naona mke wake. Hivyo niseme kwamba na sisi pia tunawasalimu na tuko na furaha kuwa pamoja. Abe changi wema.
Abetangiwe ashikana mbere bali bolongere itutu sana bali bolongerino. Nimeacha na sahau watoto wangu watambue, msichana wangu wa pili kwenye uzazi wangu huyu hapa, na wajukuu wangu wako hapa, mjukuu wangu mwingine nakuwa mzee, ukiniona nazeeka usiseme ningali mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ya, kwa majina naitwa Elia Alimasi, ni mtoto wa kiongozi wa wana wa manabii. Tunasemaga eti kifungua mimba wa mama mchungaji. Amen. Sisi ni wale ambao tulizaliwa mu maombi, tukakuziwa mu maombi, na hatimaye ombi ni kwamba tutakufia pia humu mu maombi. Amen. Kwa sababu ya wazee wetu hapo, ni bibi waachana, bibi mama waashi pale, nikiwa mdogo ndio ambao walitulea hao. Tulitembea tembea kwenye vyumba vya maombi, hatujui kitu, lakini ndio ambao walitulea. Amen. Pia na wazazi wangu. Leo nileano niko hapa jinsi nasimama hapa kwa ajili ya hao watu. Amen. Maana ukiangalia vijana wanapotea, vijana wanaanguka, hatujui mwelekeo wetu ni upi. Lakini najiulizaga kwamba eti kwani mimi nina nini mpaka hapa bado naingia maombi? Nasema kwamba eti ni maombi ya watu ambao waliniombea bado ningali mtoto, na wazazi wangu ambao bado wananilinda na bado wananiongoza. Amen. Tukienda kumikutano, nikisema eti mimi sitaenda, itwanjile kelwa ni wote mkutano. Amen. Salamu zangu kwenu nyote. Salamu zangu tena salamu zangu. Mimi kweli si mgeni, tuko wenyeji na tunawapenda sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kaa. Wimbo wenu tutawapa, msizani ya kwamba tumesahau. Tunaendelea na kukaribisha wageni. Kwa hiyo utaratibu utakuwa tukisema vile fulani, nyie wote mtakuja hapa mbele.
ili watu wawaone. Katika kundi lenu tutachagua mtu mmoja ambapo atasema.
Ndiyo.
Huyo akishasema atasema kwa niaba ya nyinyi nyote, lakini mutahitajika kuja hapa mbele ili hawa wandugu zenu wawaone, waone nyuso zenu.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunafanya hivyo kwa kugomboa muda.
Ndiyo.
Juu tukiita vile fulani wote wanakuja hapa mbele na kila mmoja anasema jina lake, tutakula muda. Ndipo maana tumefanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bo, tunakwenda kufika Canada. Tulianza na wandugu zetu kutoka Marekani, wale ni wageni wetu waheshimiwa, wametoka mbali, ni lazima tuwape hiyo heshima. Na ndipo maana kwao tulisema ya kwamba kila mmoja ajitambue kwa jina na state. Bo, tunafika kwa wenyeji wa Canada. Bo, tunawaita wandugu wote kutoka Trois Rivières waje hapa mbele. Wandugu wa Trois Rivières,
Trois Rivières.
Canada, Trois Rivières wote kukuja hapa mbele ili ndugu zenu wawaone.
Trois Rivières msimame.
Kwa hawa watu wa Trois Rivières tutampa mtu mmoja tu, alafu ni yeye atajitambulisha na kutambulisha kanisa lote mzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza mimi kwa majina naitwa Bwami Mshina wake Ikwinji Ozias. Hayo ni majina yangu. Ikwinji. Hiyo ni jina ya babu yangu, si ya chake. Sababu kipindi nilizaliwa baba kanipa jina Mshina wake, mama naye kanipa jina Ikwinji. Na ziaka zote. Hii yangu ya Ozias ni yangu ya kihuduma. Bwami ni jina la kifamilia. Niko hapa na mchungaji mwenzangu, amesema kwamba tusitambulishane, wasiongee wengine.
Niseme tu majina basi.
Tunafuata itifaki. Mchungaji, unaweza kusema majina.
Naitwa Masabwa Juma, niko mchungaji pale Trois Rivières. Asante.
Amen.
Yaani pale Trois Rivières tuko wachungaji watatu, tuna mchungaji kiongozi ambaye ndiye kiongozi wetu ambaye amezuilika kidogo, ametoka nje, mchungaji Mr. Eso Rene, na sisi tunasaidiana naye pale, mimi na mchungaji hapa na wengine watumishi tuko wengi. Na hawa ni wamama katika huduma. Huyu hapa ambaye yuko hapa, sogea hapa, huyu ndiye katika asili yetu ya Kipentekoste inabidi itifaki izingatiwe. Huyu mama ndiye mkurugenzi wa wamama pale kanisani.
Amen.
Kwa hiyo ni kiongozi mkubwa, inabidi kumpa heshima zake. Na hao wamama nao ni waombaji kanisani, jinsi mnavyowaona, wainjilisti, manabii wa Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri wengine mnawaonagaonaga kila mara hapa. Na huyu hapa ndo mke wangu ambaye naye anapenda huduma hii sana. Nafikiri mnaona nyinyi wenyewe na mnajua hivyo. Kwa hiyo Mungu ametuita katika huduma mbalimbali ili kwamba tujenge mwili wa Kristo. Sisi ni pale Trois Rivières ndo kanisa letu liko, lakini mimi binafsi naishi nje ya Trois Rivières kidogo, shauri gani sio mbali sana, lakini kihuduma tukisikia Trois Rivières waga tunasimama sisi sote, kwa sababu ndio kwenye huduma tunafanyia kazi ya Bwana.
Amen.
Kwa hiyo tunawapenda na mubarikiwe sana na Mungu ahimidiwe. Amen.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante wandugu. Tunawakaribisha wandugu kutoka Drummondville. Wandugu wa Drummondville, karibu.
Simameni kutoka Drummondville, hatuko wengi, hatukuja wengi.
Bwana Yesu na asifiwe. Bila kupoteza muda tunaenda kwa haraka haraka. Mimi naitwa kwa jina la Kiza Fadhili wa Sumani Samuel, ndio jina langu na majina karibuni matatu ya huduma hii. Na nimekuja na mchungaji mwenzangu pamoja na kina mama wetu huyu ambaye tunafanya naye kazi pale. Bwana Yesu na asifiwe. Jina lako unaitwa nani? Na pia atasema jina lake kwa
Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahi sana kuwaona. Ndio mara ya kwanza kushiriki ibada zote za hapa Kanada, mikutano. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nipo Winnipeg, nikaja hapa Drummondville. Amen. Na wengi wananifahamu hapa na kuna wengine hawanifahamu. Naitwa Musa Daudi. Ni mchungaji kama jinsi askofu mwangalizi alivyosema, wa kanisa la Motomoto pale Drummondville. Mungu awabariki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uhuru wa Yesu.
Wa milele.
Maana wasalimu wote kupitia pendo tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo, na mimi nasali katika kanisa hilo iliyotajwa hapo. Mimi kwa majina naitwa Janine Elongo. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu na asifiwe. Hili ndio kanisa letu, tuko pale Drummondville. Hatukuja wengi sababu ya ukosefu wa usafiri. Usafiri wetu ulikuwa na matata, sina gari kuanzia mwezi wa kwanza, na tulikodi kama jinsi wengine walimelipa maavyo, sisi na sisi pia tulikodi ili tuje na gari angalau tufike kwenye huduma hii, sababu tulishapoteza huduma nyingi sana ambazo nilipoteza maombi ya kwanza mwezi wa tatu, mingine ilikuwa huko Quebec sikuenda sababu ya ukosefu wa usafiri. Nikasema hii mara yetu sitakosa. Bwana Yesu na asifiwe. Na Mungu abariki sana mchana wa leo.
Bwana Yesu asifiwe. Tunawakaribisha wandugu kutoka Quebec City. Wandugu kutoka Quebec City, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa nani? Amena. Amena mama Feza. Amena tena. Mama utaniangusha. Ndiyo. Na mimi kwa majina naitwa Esongo Fikiri. Natokea Quebec, ni mchungaji pale Quebec. Pia ni makamu wa mwenyekiti wa Umoja wa Maombi Kanada nzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi niko na mwanangu hapa na yeye labda angesema jina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Basi na mimi kwa majina wananiita Paulina Ayuba. Nashukuru kuwepo mahali hapa. Sio safari yangu ya kwanza, ni safari yangu ya pili kuwepo mahali hapa. Nashukuru Mungu tena. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi karibuni pale Quebec. Ndio mji mkubwa unaobeba miji yote ya Quebec pale ambapo nipo. Yaani ndio mji mkubwa, tunawakaribisha. Pia sitachoka kusema hichi, huu upendo ambao tumeonyesha siku ya leo. Tuna mkutano mwezi wa 9 wa siku 2 utakuwa Trois-Rivières tarehe 26, 27. Tungewakaribisha watu wa Marekani, njooni, umoja ni nguvu, tutiane moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akitupa nguvu tutakuwa pale sote, na watu wa Marekani na wa Kanada. Mungu akitupatia nguvu tutakuwa pale. Bwana Yesu asifiwe.
Hajatuambia.
Tunawaalika wandugu kutoka Montreal. Watu wa Montreal, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Na mimi nashukuru Mungu kwa kuonana na wapendwa wetu wa kutoka Marekani. Mimi kwa majina naitwa Masoka Msambia, natokea Montreal kwa kanisa ya Marafiki. Pasta wetu ni Pasta Etienne, akufika juu ya gari, amekosa usafiri.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante, mbarikiwe. Tunawakaribisha wandugu kutoka Ottawa. Wandugu kutoka Ottawa, kapitali ya Canada. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa kweli na mimi nina furaha kubwa sana. Furaha yangu kubwa sana ni kusema tangia wana wa manabii wafungue chumba cha wana wa manabii hapa Canada, walikuwa wakitupatia ma invitation zao pale Ottawa, lakini kwa kukosewa usafiri tulikuwa tunachelewa chelewa sana. Lakini walipotupatia sasa invitation hii, tuliona basi itakuwa. Tulifunga safari kwenda hapa Etazini kufanya huduma kule. Joshua alikuwa alishaanza kataa, nilishafanya programu ya mkutano, lakini nilijililia sana, nikasema tupatie nafasi kwanza twende na wewe pale tuchape kazi, alafu mambo mengine, na Mungu akatusaidia. Kwa hiyo na mimi niliona lazima mpaka tufike. Kwa kweli mimi niseme tu mchungaji, Bwana Yesu asifiwe na akubariki sana, pamoja na mama. Ningeomba sana mumshike kijana mkono. Babende bikyotenda niwe mwana wa o taikyo kyolonyo nginyake talumanda. Ono mwana alenekabe ya nkulumanda itumikila abecha. Mbaka lwake atuma bechutobeana. Usafiri wetu kabisa ulikuwa wa shortcut. Tulisema Joshua tunakosewa usafiri tena Ottawa. Tulikuwa tunataka tukuje sote lakini tumekosa gari. Lakini alituambia hapana, mimi hilo sitalisikia tena. Kwa hiyo fanyeni ambao mtafanya mufike pale mtaishia, mimi nitafanya hizo nguvu. Kweli tulikamata magari pale za kutufikisha pale Montreal, na yeye tukamuita akafika pamoja na Seke pale kuja kutuchukua. Mungu akubariki sana baba. Uko baraka kwetu na ulifanya sisi tukue hapa.
Amen. Amen.
Nimekuja kufunguliwa mengi kwa wajakazi wa Bwana kuhusu mambo ambao Mungu anatia ndani yangu, nikiwa nikifichama fichama na kuogopa kuvaa makanzu, kwa sababu nilikuwa nikisema mbona tunavaa vitambaa na makanzu lakini hatubadiliki. Kwa nini na mimi nikuje kufanana fanana tuwe tunachekwa? Lakini kwa leo wajakazi wa Bwana ambao walifunuliwa kwa ajili yangu, Mungu awabariki sana. Nitafuata lile ambao Mungu amefunua kwenu. Basi nimekuja na wamama, unajua mkiwa wengi kanisani, lakini sio wengi ambao mnayofanana. Lakini hao wamama ambao wamejitoa, hao wamama ni nguzo kabisa katika kanisa letu kwa ajili ya maombi. Mungu awabariki sana, watajisemea wenyewe. Mimi kwa majina naitiwa Mama Charlie Zaina, mke wa Bishop Egara, kama vile Pastor Desabe ndio tunamzoea sana alivyosema. Kwa kweli Bishop Egara mnamjua na alifanya mambo mengi kambini kwa ajili ya vichwa vya watu kufika hapa. Waliojua wale wana mema wanajua hiyo, na watu wengi hawana ile mema ya kushukuru, lakini wale wanajua wanamjua kwa hilo. Na kufika hapa tena akapewa tena hiyo maono ya kufungua kanisa zetu hizi za bazungu. Sisi tukakataa kwa sababu kuomba kwao sio kwetu. Tukafungua yetu ministries ya Mennonite Swahili ili tuwe tunamtukuza Mungu wetu kama vile tunamtukuza na kumuomba, kwa sababu sisi ndio tutakuja wageuza hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Jambo yenu. Papa utanisamee kidogo. Mimi ningali mgeni mahali hapa. Lakini sina mgeni kwa kukutana na mwe. Tukutanaka tuko ya kwanza kule kwa maombi, lakini hawakupitaka watu wajitambulisha. Mimi ningali kaba miezi 8 siyamaliza mwaka. Natokea Lulimba, niko mtu wa Lulenge. Bwana Yesu asifiwe. Jina yangu ni Maria Josephina.
Lakini kwa neno moja ndio maana nasema papata nisamee kwa ajili ya kukomalisha unabii huu mama. Juu mimi nakuwaka toma sana, sifikake maneno sana sana. Juu ya nini hii mkutano tukana isikia huku kwetu liendaka ku mkutano wa mwezi wa 6, basi hapa kutakuwa mkutano. Sasa siku moja nilalaka niko mgonjwa. Nikalala sana. Sasa usiku sijui ya kutabiri, sijui ya kuomba. Sasa peni nililala nikaanza kuomba. Naomba, naomba, naomba tena naanza tabiri. Mene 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 kuusingizi. Sasa vile nilikuwa na tabiri nikakia sikia hivi. Ase kuko mkutano inaandaliwa, usichelewe, kutakia vyombo tofauti, piko baraka kubwa na mimi Mungu nitakuwa pale. Usichelewe, usichelewe, usichelewe. Na ile mkutano ile mahali pale ni mimi Mungu ndio napangilia ile maombi ya pale makusudi. Nyinyi watu wenu natoka Afrika zaidi kabila ya Ubembe, mko na kitu chenu mtakia fanya huko wazungu. Lakini mujikaze kabisa, mkuwe umoja, mtoshe upendo. Msiko nasema se njoo vyabo vile. Wakati si zaidi si wanamke wa Wabembe, tukiona mikutano saa ile ya Yeselemba, unaona kabisa tuko kuraje. Lakini mkutano sawa maombi watu wanarudia nyuma. Kumbe kwa ile mkutano pashikamane na ule mwenye pale, sikuwa namjua na sijue kama ni wapi. Bamushike mkono, Mungu atatosha kitu moya pale na Mungu atakuwa ni mwa solution kwa ile mkutano. Sasa jinsi wewe niko nasema, fie wangu akashituka, iye mama anakamatiwa na mapepo. Bwana akasi umutikise, mbona anaongea sana tangia vile alianza iko asema sema anaomba tena anaanza kujiongelesha yeye peke. Fie wangu asi hapana. Tunajua kama ni mtu wa maombi, iko sasa iko naonyesha vimwa vitu tumwache. Nilikuwa siku ya 6 nikakia shituka. Mimi nasema Vero, mwe mko huku kuchumbangu nini nase, oh, mbona uliomba sana, unaomba unatabiri, unaomba unatabiri. Mimi nasema, nilikuwa tabiri kando vile. Sijui. Nikaelezea Mungu hivi, hii maneno yangu kwa hiyo tutafika kumkutano nisikie mtu mwana iongee. Ndio nitakusadikia ase ni wewe Mungu unaniongelesha. Nilikuwa singisema bila mama kuitabiri. Nikasema ama nishapitiwa kwenda kumkutano. Chunga kwa niende kukanisa leo. Akiba mama bishop wanaenda Etazini. Hakutakuwa kanisa. Vera tena osho huko mgonjwa. Mimi naenda uliza nisikie chelewa hii nabii yangu isikie chelewa hii. Peni nilienda wakaomba omba tukamaliza tukugawie. Nikamkumbusha huyu mimi asema bakuya hapa. We ba maombi au kuvitangaza kule au kuita ule nani avitangaze. Ama mwisha kaenda sema mama hapana. Avia kuwa hakuna ase mimi msiniache hata nikuwe mgonjwa, hata nikose tike mtanikopesha. Juu nataka niende kule maombi kutakuwa baraka kwa kia vyombo vya kukomala pale. Bwana Yesu asifiwe. Juu si wetu tulikuwa Wakatolika tunakuwa na ubishi sana. Kwa gisi venye nilikokotewa kwa Mungu, ya kwa mapenzi yangu mie. Ni vya mingi nitaweza shuhudia hata mwezi. Ni vya mingi tu. Nilikokotewa sana. Basi. Bwana Yesu asifiwe. Msamahani.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apatiwe sifa. Na mimi namshukuru Mungu kwa kufika hapa. Kama tunafika hapa ni kwa neema ya Mungu, ana kwa neema zetu. Mimi sina mgeni, nishafika hapa kama ni mara mbili hapa. Jina langu bananiita Mama Kate, mke wa Samuel. Nani baba yetu Papa Bishop na mama yetu hapa. Mama yetu aishatusemea, hatuna mengi ya kusema. Tunashukuru Mungu kwa kuonana sisi wote hapa. Mungu amibariki.
Haleluya. Haleluya. Jina yangu wananiita Marcelina, lakini watu wengi wananiita Kesia. Na mimi hapa ana first time here, na mimi nakuyaka na mama. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tutamkaribisha mchungaji akujua, ni lazima na yeye watu wamjue. Karibu mchungaji. Yeye ni mchungaji wa kanisa la Trois-Rivières. Wakati watu wa Trois-Rivières walikuwa hapa, yeye alikuwa ametoka. Alafu ni lazima na yeye ajitambulishe mbele zenu ili mumjue.
Ndio.
Karibu mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Makofi kwa Bwana. Ndio, ni furaha kubwa sana kuweza kuonana, na kila wakati nasema kwamba kuonana sio mapenzi ya binadamu, ni mpango wa Mungu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa tuko hapa, tuko kwa ajili ya kuzungumza na Mungu. Saa ambayo mtumishi wa Mungu alifika kupresente watu, nilikuwa natoka kidogo pamoja na mke wangu na nikarudi. Na najua kwamba katika mkutano huu kuna wale ambao hawanifahamu, watu wa Marekani, hata wamoja wa Kanada, na ningehitaji pia mke wangu asimame ili pia watu wamuone. Simama mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi wawili ndio mwili mmoja.
Amen.
Huyu binti nampendaka sana, nilimuoa angali binti kabisa, na ile sura yake ya zamani mpaka hivi naionaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi mimi naitwa kwa jina la Misae Esuu Rene, na yeye anaitwa kwa jina la Mama Tiba Dina. Tuko wakaaji wa pale Trois-Rivières, na mimi ni mchungaji wa kanisa pale la Marafiki wa Yesu Kristo, kanisa la Kipentecost. Lakini pia Mungu alitukabidhi kazi nyingine mapema kabisa ya umoja wetu wa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huu umoja ni umoja ambao umeenea kiwango kikubwa province yetu ya Quebec na hata sehemu ya Ontario, na inachukua jina la Ministère Évangélique des Intercesseurs du Canada. Tuko na miaka tunaingia 15 hivi, na wengi hapa wanajua tunafanya mikutano kwa ajili ya kutafuta uso wa Mungu katika nchi hizi za wazungu. Si rahisi, lakini Mungu alitupa kazi hiyo tuifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni furaha kubwa kuona wapendwa ambao wametoka sehemu mbalimbali. Huyu mkwe wangu hapa angesimama, simama kwanza. Huyu ni mkwe wangu huyu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu mke wake kabisa ni dada yangu. Nasema dada, lakini kama angekuwa hajaolewa angekuwa nani? Binamu. Lakini sababu alimuoa ni dada yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni miaka mingi hatujaonana, tuliachana kambini kama miaka 20 na vitu. Leo tena njoo kuonana. Na nilishukuru sana sababu kwa simu tulikuwa tunapishana pishana, lakini Mungu alitaka leo tuweze kuonana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nimeshukuru pia kwa wapendwa ambao wametoka Marekani. Niseme neno moja kwa ajili yao, sababu huyu kijana namuonaka baba, Mungu akubariki sana. Naonaka watumishi wengine, mtumishi pale namuonaka anakuja na wengine, mnafanya kazi kubwa, sababu kutoka katika nchi kama Marekani mnavuka mipaka kuja hapa, hakuna mambo ya ushuru, hakuna mambo ya mingine, lakini kwa ajili tu ya Mungu. Ninyi bado ni vijana, mngefanya mambo mengine ya vijana. Hiyo ni kitu ambacho kinampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sababu kijana ni mtu ambaye bado anabebwa bebwa hivi, lakini ninyi mumesimama. Mungu aendelee kuwabariki sana. Haleluya.
Amen.
Tena nikabarikiwa nilipomwona mama pale. Kama angesema singejua. Lakini sura ilikuwa niko nasema rohoni, niko nasema mbona mkuki ulikuwa unatembea tembea lakini nakosa jibu.
Wanafanana.
Pale aliongea hapa kwamba mimi ndio mama ya, wangesimama, msimame mama, msimame mama, simama. Mama hapa wa mama yetu.
Mama yake na mama Feza. Mama Feza, mama Feza.
Ndio. Simama na mama Feza, simama tafadhali. Samahani sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimebarikiwa kumuona mama, sababu nilikuwa simjui, sijamuona. Nani anaweza kusema kwamba ndio mama yake?
Hakuna.
Ni mdogo yake.
Ni mkubwa na mdogo.
Sasa hicho kitu labda yeye ndio mama. Hapana. Yeye ni mtoto. Haleluya. Ni furaha kubwa kumwona mama angali binti kabisa na kuona tena mtoto naye binti kabisa, wanafanya kazi pamoja. Ili ni bariki sana hapa.
Ndio.
Mungu akubariki mama, na hakuna zawadi ambayo tunaweza kupokea zaidi ya hii. Mungu amefanya vitu vizuri kwa ajili yenu, na Mungu amewabariki sababu hata wajukuu ni watumishi wa Mungu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi Mungu awabariki na mengine yote Mungu awabariki. Amina.
Amen.
Amen, amen, amen. Tunawakaribisha wandugu kutoka Cornwall. Watu wa Cornwall, karibu. Hawakufika. Watu wa Cornwall hawakufika leo. Bo, tunapita tunawakaribisha wandugu kutoka Rimouski. Watu wa Rimouski, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, naomba maaskari wangu wakuje hapa ambao nimetoka nao Rimouski. Hawa ni maaskari wangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na napenda sana hiki kikosi kwa sababu ni kikosi ambacho kinanisaidia sana. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hatoiacha hata ajapokuwa mtu mzima. Ningeomba unisaidie kumpigia Yesu makofi. Hiyo ni hekima ya Sulemani katika mithali yake. Kwa kweli hili jeshi linanisaidia. Naomba tu nikwambie kwamba linanisaidia. Ukizaa watoto, ukiwaingiza kwenye laini ya neno la Mungu, siku ambapo utakuwa hujiwezi, wao wanasimama badala yako, wanakuinua tena, safari inaendelea.
Amen.
Yaani tungekuwa kwenye kanisa la Dar es Salaam, watu wangeshangilia wewe, watu wangempigia Yesu makofi wewe, mpaka ungeshangaa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wanaotambua hili ni watu wa rohoni. Mtoto unayepewa na Mungu haujapewa naye kwa sababu ili mradi wengine wanazaa tu, hapana. Kuna makusudi maalum ya Mungu pale katikati. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ni kweli tuko hapa tangu ile siku ya Mardi ndio tulifika hapa, tukawa tunasaidiana na mwenyekiti hapa kwa ajili ya maandalizi ya mkutano wetu. Kama jinsi manabii walivyosema hapo, ndivyo ni kweli, kwa sababu Mungu alitutoa kule mapema kabisa. Tunatafuta convertirage ya siku ya tatu hakuna, ya nne hakuna, ya tano hakuna, mpaka ile ya Mardi. Mungu, kwa nini hivi? Mungu anatuambia hilo ni kusudi langu kwa ajili ya kuandaa, kuna wingu litashuka kule. Sema amena. Sasa tangu jana usiku tuko hapa kwenye mkesha, manabii wanasema hapa kuna shiti ya maji inashuka na maji meupe sana, na kila mmoja anatakiwa kuyanywa yale maji. Sasa hapa kuna nini kama sio Mungu?
Jina la Bwana libarikiwe sana. Na hilo wingu ndilo ambalo limemleta huyu mzee wangu. Hebu ngoja nimpe kwanza tena mkono huyu askofu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu mzee amepakwa mafuta na Roho Mtakatifu. Roho ya unyenyekevu iliyoko ndani yake itamfanya Mungu amwongezee miaka ya kuishi. Hata usipopiga makofi, malaika wanapiga makofi kwa ajili ya Bwana. Nimefurahi sana kukuona, nilikuwa bado sijakuona, nilikuwa tu naongeaga na wewe kwenye simu tu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nimebahatika, nimekuona macho kwa macho. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni mjomba yake na watoto yangu, ila ninapenda sana roho yake ya unyenyekevu. Jina la Bwana libarikiwe. Nimejaribu kuongea na watu wa nyuma yake wengine katika huduma yake, nikasikia maneno yao magumu sana, lakini unapoongea naye ni lugha ya uchungaji. Ninapoongea lugha ya uchungaji ni lugha ya ubaba, ni lugha ya kusikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na huyu mzee msaidizi wake huyu amenisaidia sana kabisa mpaka tunafanikisha huu mkutano. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu akupe maisha marefu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Mtume Peter. Kama ulikuwa unasikia ile tangazo letu, Mtume Peter atakuwepo, katibu wa wana manabii ndio huyu. Barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hao watu wanaotabiri sana hawa wanatupatia majina ya baraka, lakini tunaendelea kuyapokea tu. Huyu ni mtoto wangu, hata sema peke yake, nitasema kwa niaba yake sababu muda umeenda. Anaitwa Ana, ndio mtoto wangu wa pili. Huyu anaitwa Martha, ndio mtoto wangu wa kwanza. Sema amen. Na huyu ni mtoto wangu wa nne, anaitwa Alex. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ninapotembea nao ninajivunia sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona sura yao ni ya kwangu. Yesu wa mbinguni, nikwambie kitu. Mungu anakupenda sana.
Amina, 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 ubarikiwe. Tunawakaribisha wandugu kutoka Saint Hyacinthe. Karibu watu wa Saint Hyacinthe,
Simameni Wakristo wa Saint-Hyacinthe.
karibu, karibu, karibu.
Simameni, simameni. Njoni mbele hapa, simameni. Muda umesonga. Simameni mbele hapa jamani. Wengine wapo chini. Simameni jamani. Saint Hyacinthe, simameni. Simameni. Saint Hyacinthe, simameni. Wengine bado wanabaki chini, wasimame. Simameni kwa haraka jamani, muda umeenda. Simameni, tunawasubiri. Bwana Yesu asifiwe. Hili inaitwa kanisa la Bethsaida Mennonite Saint Hyacinthe. Hili kanisa ambalo mnaliona ni kanisa la Bethsaida Mennonite Saint Hyacinthe. Yaani ni kanisa ambalo ni Swahiliphone, maana ni wasema Kiswahili. Katika kanisa hili tupo wachungaji wawili. Wa kwanza anaitwa mchungaji Ayeba Amuri, hayuko hapa, amekuwa na kazi kidogo ambaye ameenda, amekuwa na nafasi kidogo ambaye ameenda. Na wa pili anaitwa mchungaji Monga Alimasi, ni mimi. Nimeoa, nina mke wangu huyu ambaye anaitwa Penina Bisochi. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio mke wangu anaitwa Penina Bisochi. Na ningependa kumwonyesha mke wa mchungaji Ayeba, naye atasema moja mbili. Ni huyo, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Amen. Wi, piga kelele mpaka kuzimu ijue kwamba tuko hapa. Amen. Ya basi, kwa majina naitwa Feza Joseph. Nimeokoka na mpenda Yesu ni Bwana. Kama alivyosema baba yangu tena mchungaji, mimi ndo mke wa mchungaji Ayeba ambaye wanashirikiana pamoja na baba pale. Amen. Na wapenda sana.
Bwana Yesu asifiwe. Hawa vijana wawili, huyo ndio kiongozi wa ujana katika kanisa letu na huyo ndio katibu wa kanisa letu la Senta Senta. Bwana Yesu asifiwe. Na kikosi hiki ambacho mnachokiona ndio kikosi ambacho kinafanya kazi Senta Senta. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo ambalo nakwenda kushukuru hakika, kama vile mzee alivyotanguliza kusema ya kwamba hakika watu wa Marekani nimewashukuru sana. Jamani, Mungu awabariki. Kufanya hatua kutoka Marekani mpaka kufika hapa sio rahisi, ni jambo gumu sana. Na kwenye kikundi hiki kuna mke wangu yupo hapo. Ujumbe, simama, simama, njoo. Amen, amen. Jamani, tuko siku nyingi sana tumepotezana na huyo mwanamke. Baba mkwe wa huyo mwanamke huyu, baba mkwe wa huyo mwanamke huyu ndio mtu ambaye amekuwa mbele ya baba yangu mimi. Yaani baba mkwe wa huyu ninamuita Shoolo kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa mbele ya nani? Ya baba. Kwa hiyo mme wake wa huyu ni nani? Ni kaka yangu. Amen. Mme wake ambaye anamuoa ni kaka yangu mimi. Amen. Kwa hiyo nimefurahi kumuona. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tupige Bwana makofi. Asante, asante. Tumemaliza watu wa Senta Senta. Amen.
Asante sana mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Bo, tunawakaribisha watu wa Winnipeg. Winnipeg, Winnipeg. Okay, sawa. Asante Pastor. Bo, tunawakaribisha watu wa London. London, London, karibu.
Naimba sasa haleluya, kwa msalaba nimepata kuacha njia ya mauti. Oh, nimeokoka, nimeokoka na furaha, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Oh, nimeokoka, nimeokoka na furaha, Baba, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ya, nimeokoka na furahi. Nataka kumtumikia Mungu maisha yangu yote. Ya, nilimwaidia Mungu ninampenda na nikamwaidia ndamtumikia maisha yangu yote. Nilifunga naziri naye nikamwambia siku ataona niache kazi yake, nirudie tena huku kuvichafu kudunia, aniue, sina maana duniani. Amen. Ile ni naziri yangu, sina hofu wala sina shaka nayo, kwa ajili ninajua nilitoka wapi, najua na ni Mungu nani natumikia. Jina la Bwana libarikiwe. Ya, kwa majina naitwa Wabiwa Waso Marte, niye najulikana hapo sana, Mama Washington. Nimeokoka, ninampenda Mungu. Ya, na ninaingia katika kanisa ya House Prayer hapo London, Ontario. Ya, na mchungaji wangu anaitwa Pastor Washington. Nilimzala kimwili, naye ni baba yangu ya kiroho alinizala kiroho. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kweli mimi si mgeni mahali hapa, najua mimi ni mwenyeji, ni mwenye mboka. Na
Kuyaka hapa kila siku, kila siku ya mkutano na kila mara. Yaani ni kengele yenyeko ndani ya moyo wangu ya kwa ajili ni ahadi nilitosha na Mungu ya kumtumikia maisha yote. Siogope mtu wala sina shaka. Ya najua ni bose nani natumikia. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kweli ninawapenda na ninawathamini na napenda kiongozi Mtombe. Namshukuru tena Baba Misai. Kwa kweli sana nilifika Kanada ya kwanza, yeye ndo alinipokea na ndo wa kwanza nimefika Trois Rivières kwake kwa kanisa, nilifika huko ilikuwa ya kwanza. Kwa kweli nampenda mama, nampenda na baba. Nawapenda nyinyi wote. Na Mungu awabariki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante sana mama. Tunawakaribisha wandugu kutoka Sherbrooke. Watu wa Sherbrooke. Karibu, mkuje huko mbele. Sherbrooke, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Wengine wamebaki chini, hawako nje, wengine wako nje. Tunamshukuru Mungu kwa sababu tumekuwa hapa, imekuwa ni neema kubwa. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Tumekuja wachache, hatukuja wengi zaidi, hasa vijana wetu ambao mnawafahamu wapiga ngoma, wao kazi zao ni kazi za pori, na huu ni msimu wa pori, kwa hiyo wameenda misisi, kazi za kupanda miti. Vijana mara nyingi wakati wa Jumamosi huwa hatuwaoni sana, tunaomba kuwaombea.
Ndio.
Haleluya. Na tumekuja wachache, lakini kwa uso wa watakatifu tuko wengi mno, tuko wengi kabisa, kwa sababu tulitakiwa tuje jana usiku tulale hapa, lakini wengine wetu wakazuilika, ikatuomba tuwasubiri leo asubuhi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi ngoja kwanza niwashukuru wapendwa kutoka Umarekani, ninawapenda sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi tumeshirikiana nao hapa mara ya kwanza kwenye mkutano, na wengine tulikuwa hatujaonana kabisa, lakini tena tunaonana. Tumshukuru Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe kabisa. Pia namshukuru kumuona mama Baacha, nilikuwa sijamuona kabisa. Ni mara yangu ya kwanza kumuona. Nilimsikia, nilikuwa sijawahi kumuona. Sidhani. Mimi nilikuwa kwenye chumba cha amani ya Luta pale. Pale ndo wamenishonea hii kanzu hii. Pale kambini. Mama Mayasa aliponiona akasema, Bwana ameniambia nikuvalishe kanzu. Nikapewa kanzu, nikaja nayo mpaka huko. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Namshukuru kumuona mtumishi sasa ni mchungaji Yohana. Tulitamani kuwa naye mwezi wa 4 kwenye mkutano, lakini kwa sababu ya msiba hakuonekana. Tunasema pole tena. Pole mtumishi. Kwa kweli tunasema asante kwa sababu tulipewa nafasi ya kusimama na kusema 1 2 3. Nitawapa nafasi ya kusema hata neno moja au mbili. Mimi nimeoa, nina mke na watoto 8. Mke wangu amebaki. Mimi ni kiongozi wa kanisa na tumekuwa na huduma ambayo imetuwezesha kufanya mikutano miwili kila mwaka pale kanisani kwetu. Na hiyo huduma inaitwa huduma ya jeshi la mashujaa wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Sisi ni maaskari wa Yesu. Mwaka huu kwetu tuna mikutano miwili. Naona kiongozi amesahau. Tarehe 25 mwezi wa 7 tuna mkutano.
Mkutano wa waombaji wa Canada. Baba ameusahau. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo nyote mnaalikwa. Haleluya.
Amen.
Lakini pia mwezi wa 11 tarehe 8 tuna mkutano wetu wa mwisho. Tarehe 5 hadi tarehe 8 mwezi wa 11 tuna mkutano wetu wa mafungo wa mwisho wa mwaka. Mnakaribishwa pia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimekuja na mzee wa kanisa, nitawapa nafasi ya kuongea. Baba, karibu kwa kukomboa muda. Mimi jina langu naitwa Ebuela Biambo Janvier, wengine wananiita Januari. Haleluya.
Amen.
Huyu kaka, baba simama kwanza. Huyu kaka ndo wakubwa zetu hawa. Ndo watu walikuwa wanatupiga makonzi hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni miaka 20 na kitu. Miaka 20 na kitu hatujaonana. Haleluya.
Amen.
Huyu ni mdogo wangu huyu, acha njoo kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni watu tumekomaa nao kwetu Mwansombo. Tumekomaa pamoja. Haleluya.
Amen.
Tunapokutanana kwenye huduma ya Mungu imekuwa ni neema kubwa. Huyu bwana hata ikiwa mara moja huwa ananisumbua sumbua, lakini ni mdogo wangu huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli baba, tunashukuru kukuona.
Amen.
Nilipokuona kwenye bango nikasema Abega, tutaonana. Abegas. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sisi tulikuwa tunamuita Abegas. Ndio jina lake. Kwa hiyo tunashukuru kuonana. Tunashukuru kabisa, tunasema asante kwa waandalizi wa huu mkutano ambao umetupa fursa ya kuonana. Mungu abariki sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Anzuruni Mweneditu Engenga. Mimi ni mzee wa kanisa ambapo mhudumu au mchungaji kiongozi ni mchungaji Janvier, na mimi ni mzee wa kanisa pale. Kwa hiyo kwanza nimefurahi sana kuona ndugu kutoka Marekani. Hawakuwa na tabia ya kuja huku sana, sijui walikuwa wanazuiliwa na nini, kama ilikuwa ni makaratasi, sababu nchi ziko tofauti. Kwa hiyo lakini nimeona mara hiyo wamekuja wengi sana, nawaza mkutano wa kufuatia huu watakuwa wengi zaidi. Kilichonishangaza tena kuona mama pale, mama yetu eti ni mama yake ya huyu. Kwanza nilifikiri labda nasahau. Wakati alisema hapa nilifikiri anasahau. Kumbe ni kweli. Mama, ubarikiwe sana. Haukomai na wala miaka yako haiongezeki.
Azeki.
Lakini miaka sijui kama iko naongezeka. Kwa watu wengine miaka inarudi nyuma kidogo. Inaenda inarudi, inaenda inarudi, inabaki pale pale. Ya kushangaza kuona huyu ni mtoto wako na wajukuu wako wako wengi tu na wajua hapa.
Tena anasema wa
Ubarikiwa sana. Ubarikiwe sana mama. Sio kila mtu ana hiyo bahati, na ndugu yetu dada yangu hapa. Haiko kila mtu kuna bahati kama hiyo. Kwa hiyo miaka yako na watoto wakubwa kama hao na mama iko vile, alafu wanasema kama wewe ndio mama yake. Ni bahati ambayo haiwezekani kabisa. Ubarikiwe, ni baraka kubwa tu. Hakuna mwenye kubarikiwa kiasi hicho kama wewe hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafurahi sana na kumuona yeye na wewe na wajukuu wako hapa, na wajua. Mbarikiwe sana, ni jambo la ajabu sana. Kwa hiyo sina mengi ya kusema, tungekuja wengi tu, lakini siku hizi shida za magari zinakuwa nyingi. Hasa sana sisi ambao tumeshakuwa miaka 20 huku. Inaonekana kama ukifika kwa miaka 20 na wewe utaanza kukosa gari, lakini siwezi barikia mtu kulaani mtu aanze kukosa gari, hapana. Mubarikiwe kuwa na magari mpaka uzeni kwenu. Bwana Yesu abarikiwe sana. Sina mengi ya kuongeza, mbarikiwe wote ambao wametoka Marekani.
Mungu awabariki, mrudi huko tupatie salamu kwa watu wa Marekani. Asante sana.
Abechangibwe. Abechangibwe donge. Sawa, mimi nitaongea tu kidogo kwa sababu mimi ni mbile mbondo. Ongea Kiswahili jamani, mtanihurumia kidogo. Abechangiwe batani. Sawa, ile kwa kweli na furaha manga sana. Nonge manga manga kabisa na bandu abisaka Marekani. Bakula nonge tulu ya anga opole wa mutulu ya kwanza, mutulu ya abe, mutulu ya asatu. Abechangiwe. Nani na furaha mingi mwana wetolo mbocha ale ano. Na nonge tolo mbocha Yesu we sikitete. Abechangiwe.
Amen, amen.
Omena ni kutuchibwa Abu Elizabeth. Na konde na lome imana mwana wa omone. Antukani na furaha manga makanani huduma yena mimi tana simama tangu usiku ni chino tu ya kwanza. Kweli oni wanile mwana palina banu na nduduma yenu nani amwenji. Walilo mali mkemba kwaya ni mkemba kwaya msingi ya sekene kwaya. Mpaka tunakundana mpaka juu suku ile na itachi a Mungu manga sana. Na nilo ni shahidi sana. Na sike ngama nina osikime na Mungu wane mpaka lwano mpaka nola gisi Mungu balo ochaine na shiku ile mwene suku chibele maana wa na mwene omba shi ochaine na longongo na iwi wangu ingina nani omba abecha itoma ni kita ni ile etu na tikani shaine ile na mwene omba ile ale hali hata nipati michongoma nipati michongoma ile na mwene omba tu no ona hata baki ona hata abechangiwe maana mzee na mtu nakila na manga tu na baki olo shikila la hamsini na vitu bini bilano. Kwa kweli Mungu haiwine mbochi chibele na nakanyamanga lomba akalwa nachungira kanisa ya mchungaji winitaki na mama mwila longi ni mombaji itena Mungu amulapa na kwa mwiba manga manga na shishile iambeleo atu walilo muhono mumonano ali mtu wa mwene ombe kabisa wakina sana. Maana yake ni kia tafika ikile walilome sana otu bibi wala wi makome tume nale nichwe ile kanyego bana. Na kwa kweli tumukanya nigo na muziki wale tumuchunge mpaka lusuku la parapanda abechangiwe abechangiwe longe eni tukakushile la mwene ombe mpaka eni mwisho kuliko nini kuliko mwanzo na abechakwelele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Ana, natokea hapo Sherbrooke na nafurahi sana kuwaona. Amen.
Kanisa la Mungu hamjambo. Watu wa Marekani salama. Hamjambo tena watu wa Marekani. Watu wa Marekani mimi nawafahamu kwa jambo hili, ni wana wa manabii. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Marekani ni wana wa manabii. Wana wa manabii ni lugha, lakini manabii, wana wa manabii maana yake ukisoma, kwa sababu ukiangalia wana wa manabii ni lugha tu, yaani kwa lugha nyingine. Sasa tuweke lugha nyingine, ni wanafunzi wa manabii, ni wanafunzi wa manabii ndio wakaitwa wana wa manabii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sikuja kufundisha watu hapa. Mimi naitwa Mwanelokole Emmanuel na hudumu katika kanisa, lakini kwa sura ninazoona hapa watu wengine watanikalifie, watanichukulia kama sijawahi kuwa kanisani, lakini mimi nilizaliwa katika kanisa na ninadumu katika kanisa. Nilishiriki na kanisa moja pale Sherbrooke, nikaona watu wanaanza kunitenga, nikasema Bwana Yesu asifiwe. Nimetengwa na wanadamu, sikutengwa na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi hapa, kama wewe una kanisa, nialike nije ni hudumu, na nina hudumu Biblia, nina Biblia yangu hapa. Unaona Biblia yangu hapa ni Kifaransa, lakini na Biblia zingine za Kiswahili, zingine za Kibembe na zingine za Kifulero na Kibwari, kwa sababu kuna Biblia ya Wabwari lakini ya Wafaransa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na kanisa lako nialike. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwalimu wa neno, kwa sababu mimi sikuwa najua kama ni mwalimu mbele. Nafikiri na shemeji yangu ndio yule pale. Siku gani ulisikia mimi ni mwalimu? Lakini siogope hata chochote, nasema mimi ni mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa majina naitwa Mwanilokole Emmanuel, na kila siku nawaona manabii, nawaona sisemi manabii, nasema wana wa manabii ulimwenguni na Sherbrooke na Ubembe, naona ninyi. Na neno la mwisho naweza kusema kama nina rafiki yangu ambaye tulihudumu naye kambini, ndio huyu aniambie, aeleze kama mimi ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Naamini kwamba siku nyingine ukiona nazunguka, labda unaweza ukaniachia hata dakika 10 ili nitoe neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Asante sana wandugu. Naweza kaa. Tunawakaribisha wandugu kutoka Granby. Watu wa Granby karibu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wa Mungu ndio wanatakiwa kuwe hivyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jamani, niseme ya kwamba na mimi nina furaha sana tena sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuona wapendwa ambao ni miaka mingi kabisa ambayo inapita, tulikuwa kabisa tumeachana nao, wakawa wameenda Marekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini baada ya kuwaona jana, sikiliza nikwambie mpendwa, ukiwa na roho wa Mungu aiombe hata bakupigie ngoma njoo uanze jazwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipita na jazwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa mtumishi wa Mungu unamtumikia Mungu ukiwa na roho wa Mungu, ukiona tu mpendwa aongoa kupigie kayamba, aongoa kupigie ngoma, unajazwa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa majina naitwa Elia Chance, askari mwepesi. Haleluya! Mtu wa mwili wa mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hayo ndio majina yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa unamtumikia Mungu, unajitoa kumtumikia Mungu, ujue ya kwamba wewe ni mtu wa nini? Wa mwili wa mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Matendo yako yote yanafanana ya wapi? Ya mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mimi nasali katika kanisa la Betsaida, mchungaji wangu hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Niseme ya kwamba nafurahi sana tena sana. Kipindi ambacho nilikuwa nakaa pale, nilisikia sauti inaniambia ya kwamba hapana, mtumishi wa Mungu Elia, inatakiwa uimbe nyimbo fulani. Nikiomba kiniruhusu nyimbo nitaimba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ili watu wa Marekani kipindi ambao wataenda kule wasitucheke. Jina la Bwana libarikiwe. Waseme ya kwamba Kanada nako kuko moto kabisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani tukiimba nyimbo tutikise hapa mpaka kiongozi wetu Yohana Almasi baada ya kupita kule aseme kule kuko moto kabisa. Haleluya! Mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msimamizi atakutukumbuka kwa hiyo wimbo. Haya. Bo. Wandugu, ni virefu lakini vizuri. Japokuwa mnachoka lakini tunajuana.
Hivi kutambulishana ni vizuri sana, kujuana ni vizuri sana. Kwa hivi tunafika sasa kwa wenyeji wa hili kanisa. Karibu wenyeji wa kanisa hili la Joliet. Karibu wandugu wa Joliet. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ndio wenyeji wa Joliet, lakini tupo wengi, wengi hawakufika, lakini tupo wengi. Na sisi kanisa la Joliet, hili ndio jengo letu hili ambapo tumepewa na wazungu na tunaingia ni hapa hapa. Ndani ya kanisa hili sisi tupo wachungaji watatu, alafu na mimi ndiye mchungaji mkubwa. Ule mkifaransa wanasema pasteur responsable, ni mimi. Alafu huyo ndiye mke wangu. Ni lazima mumjue, ni mke wangu. Yeye anaitwa kwa jina la Judith Yahalafu, ni mtoto wa pale Lweba, nadhani ni Mshinga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu apewe sifa. Uhuru wa Yesu. Kama unapenda Yesu sema amen. Ya, kwa majina mimi ni mwinjilisti Joshua Ntombe. Mimi ndio kiongozi wa wana wa manabii hapa Canada. Bwana apewe sifa. Na niko na mke na watoto 5. Na mke wangu njoo hapa. Nampenda zaidi ya mapenzi yote ya duniani. Na niambie kwa nini? Kwa sababu alinisaidia kwa kazi ya Mungu kusonga mbele. Bwana apewe sifa. Na nakuwa namshukuru Mungu sana kunipatia mwanamke wa kunisaidia kazi ya Mungu isonge mbele. Bwana apewe sifa sana.
Bwana Yesu asifiwe. Na huyu ambapo mnaona hapa ndio mama yangu mzazi. Yeye anaitwa kwa jina la Sofia Bilejakwa, mtoto wa Balinga pale kwa Munene ndio kwabo, na wengine wa ndugu wao wanapatikana pale Kalunja Baraka. Je, huyu ndio mama. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe tena. Asifiwe tena. Kwa majina mimi naitwa Mariamu Nyasa, naolewa, niko na watoto wa 8 na niko na mume. Bwana yangu ni secretaire, alienda kukazi. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, na tena tunakaribisha wageni, karibu tena, karibuni tena.
Bwana Yesu asifiwe. Mnaweza kaa. Bwana Yesu asifiwe. Bo, kama vile nilisema juu ya wandugu wa Marekani wameomba wimbo wao, na ni vizuri hata Amunga aliomba hiyo wimbo, mimi ningaliwapatia hiyo wimbo sababu tunasikia watu wote hapa waliwapenda, kila watu hapa wamewasifia sana. Na wanawapenda, yaani sisi sote tunawapenda sana wandugu zetu kutoka Marekani, tunawapenda sana tena sana, na tunachowaombeni Mungu azidi kuwapatia hiyo courage, Mungu Azidi kuwapa hiyo courage ya kuja kutuangalia mara kwa mara. Hiyo ndio kitu ambapo sisi tulikuwa tunawaombea. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kwa hiyo wandugu kutoka Marekani muje mtupatie ule wimbo wenu. Karibu. Karibu kwa wimbo wenu.
Bwana Yesu na asifiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Basi hapa tuna nyimbo zetu ambazo zingeweza kuandaa mambo mengine, na kufuatana na muda umeshakwenda. Kwa hiyo wao sasa wasimame, watu Marekani watupatie wimbo wa kukaribisha mhubiri. Bwana Yesu na asifiwe. Tunahitaji wimbo mmoja, watu Marekani watupatie wimbo huo, na mhubiri awe tayari kwa kutupatia lile neno, sababu hatuwezi kuondoka bila neno. Bali ya kusema kwamba wapewa wimbo tena tuimbe tena wimbo mwingine wa kukaribisha mhubiri, wao wachukue nafasi hiyo ya kuimba huo wimbo ili sasa mhubiri awe tayari kwa kutupatia neno. Jina la Bwana liinuliwe. Na Elia naye ambaye alisema kwamba Bwana alisema kwamba atakwenda kuimba wimbo, basi atakwenda kuimba wimbo wakati wa kufanya nini? Wakati tuseme wakati wa sadaka, tuseme hivyo, kwa wakati wa sadaka. Kwa hiyo ndio tutakavyokwenda. Naye aliomba wimbo pia, tumemwandaa hapa wakati wa kuandaa yale mahitaji ambayo tulionayo. Ndio nyimbo tatu ambazo zimebaki, na kila wimbo utachukua dakika 10 kwa dakika 15 tu tumemaliza, kwa sababu ya tupate nafasi ya mambo mengine. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hiyo Musa atajiandaa, aliomba wimbo hapa na kikaratasi kuhusu wimbo, alisema kwamba anahitaji kuimba wimbo. Utaandaa wimbo wa kwenda kwenye mahitaji. Elia ataandaa wimbo wa kwenda kwenye sadaka, baada ya kufanya nini? Ya kulisikiliza ile neno la Bwana. Kwa hiyo karibu watu Marekani, andaa wimbo na wengine wengi tukaribie, tuimbe pamoja na wao. Bwana Yesu na asifiwe. Hatuna muda tena mwingine. Dakika 10, dakika 15 tu tumemaliza wimbo. Karibu kwa wimbo.